أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيفنا الغالي سماحة المفتي الدكتور أبو بكر بن زبير بن علي، شيخنا المحبوب شيخ محافظة دار السلام وليد الهادي بن عمر، شيخ عبد الله نداوغا رئيس هيئة العلماء، شيخ علي خميس الكساجي عضو هيئة العلماء في مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بكواتا، شيخ طالب أحمد عضو هيئة العلماء بتنزانيا، والحضور جميعا أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقفت أمامكم ليس لي الكلمة، إنما الكلمة للدكتور سماحة المفتي مفتي الديار التنزانية، وإنما أنا علي أن أرحب به، المجال مجاله، والحضور كلهم في شوق إلى سماع ما يقوله حفظه الله. Zanguni Waislamu, sisi tunasimamia mashindano ya Qur'ani na kila siku mimi nasema mimi Abdul Qadir wala Sheikh Kishki hatuwezi kusimamia hii wote, wala hatuna uwezo hii, wala hatuwezi kusubutu kusema sisi tunafanya kitu. Sisi hatuwezi kufanya kitu. Kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wake na fadhili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na msaada wake. Hata Sheikh Uthman Kaporo hana uwezo kufanya mashindano, na wote wanasimamia mashindano, wote ni fadhili Allah Subhanahu wa Ta'ala wa tawfiqihi. Ya pili, yuko nyuma yetu watu wengine haonekani, wengine wanajulikana. Katika mmoja wao ndugu yangu Samahat Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali. Mimi sitaki kutaja, mimi na Samaha tuna mambo mengi sana ya ndani, bora wabaki hivi hivi. Samaha Mufti tuna connection ya watu wengine hawajui. Na sisi Al-Hikma siku yote tunasema Al-Hikma ni tawi itu katika kivuli ya Samahat al-Mufti. Yani kazi hii tunafanya ni kazi Samahat al-Mufti. Mashindano hii mashindano ya Samahat al-Mufti. Sisi tunapanga yote, hatufanyi kitu mpaka nimshauri yeye, nenda kwake. Ana mambo mengi sana, lakini katika mambo yake, kazi yake, juhudi anafanya Al-Hikma na wengine ni tahta mashuratihi wa tawjihatihi hafidhahullah. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ni Tanzania. Kila tunaenda sehemu watu wanashangaa, wanasema yani mashindano hii inamtangaza nchi yetu Tanzania, na tunaamini Tanzania kila tunafanya mashindano hii mbalimbali, kwa baraka ya Qur'ani nchi yetu Mungu analeta amani, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia baraka kiongozi na watu wa uraia wote. Na vile vile uko watu nyuma yetu wanasapoti kwa msaada ya fedha, na wao tunaomba aendelee kumsapoti sisi. Sisi bila wao hatuwezi kufanya bifadhili ya Taala kitu chochote. Kazi yangu ndugu zangu Waislamu, mkaribishe Samahat al-Mufti al-Dr. Abu Bakar bin Zubair bin Ali, falyatafaddal mashkuran ma'juran, فليتفضل فضيلته لنسمع نصائحه وتوجيهاته، وجزاكم الله خير. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza lenye haki ya kutajwa hapa ni kumpongeza Rais Said Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki na taasisi nzima ya Al-Hikma Kwa kazi kubwa ambayo tumeshuhudia kwa miaka mingi na ambayo haiachi kuwa inaendelea mpaka sasa, kiasi cha kwamba leo tumekutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa jambo kubwa litakalokuja mbele yetu katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu awajalie hikma taasisi hii ya Al-Hikma kwa kazi hii kubwa ambayo wanaifanya, na awape kudumu katika kazi kama hii ambayo kwa hakika tunaweza tukasema imetuheshimisha Watanzania kwa ujumla. Na Mwenyezi Mungu awajalie, awape moyo, awape nguvu, awape uwezo wa kusimamia shughuli kama hii. Niseme kwamba leo nimesemewa maneno yangu na vijana wangu waliopita, nimesemewa. Na kuna msemo wa Kiswahili unaosema mwenye kuchonga mwiko ameogopa kuungua. Mwenye kuchonga mwiko ameogopa kuunguza mikono yake. Sasa waliotangulia kuzungumza wote kwa ujumla, kaimu shekhe wa mkoa Shekhe Muharram Mziwanda, Shekhe Nuruddin Kishki, pamoja na mwenyekiti na rais wa Al-Hikma, pamoja na Sheikh Abdallah Ndauga, rais wa Hay'atul Ulama, hawa wametosheleza katika maneno waliyozungumza kiasi cha kwamba nitakuwa na maneno madogo sana machache tu. Nisisahau kumshukuru na kumpongeza Sheikh Abdul Mannan, ni kijana wetu mwenye adabu na mwenye akhlaqi nzuri, lakini mwenye himma ya kazi. Tumewaona na tumeshuhudia vijana hapa ambao ameweza kuwanoa kupitia taasisi hii ya Al-Hikma, ambayo taasisi yeye pia ana nasabu nayo. Tumefurahi sana kwa kuona vijana mahiri kama hawa wameweza kufanya kazi nzuri. Tunataraji insha Allah Taala kunako mashindano tarehe 9, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ndio kioo cha Watanzania. Wakionekana vijana wa Kitanzania wanafanya vizuri katika mashindano yajayo na katika mashindano mbalimbali yatakayofanywa katika mwezi wa Ramadhani, kwetu sisi ni fahari kubwa, kwani kila tunapopita huko nje tunapata kuelezwa namna ya Tanzania inavyotambulika kwa juhudi hizi za kuhifadhisha watoto Qur'ani na kufanya misabaka, mashindano kama haya ambayo yanatunyanyua sisi Waislamu wa Tanzania, bal yananyanyua nchi kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amjalie Sheikh Abdul Mannan na awajalie vijana wetu ambao wamehifadhi Qur'ani na wameonyesha umahiri wao hapa.
Mwenyezi Mungu atulindie vijana wetu. Sheikh Abdul Mannan wakati anazungumza katika kueleza riwayati zile na qiraati ambazo alisimama hapa akaeleza, baada ya MC wetu kumwita hadi aufafanulie umma, alizungumza maneno mazuri sana na alionyesha haja pia hata nyinyi mashekhe nyinyi pia msione aibu kusoma. Kuna mambo mengine kama huyajui unatakiwa usome pia. Ushekhe hauharibiki kwa kusoma kitu, hauharibiki kwa sababu ilmu ni kitu kinatakiwa kila siku mtu asome, na wala usione haya katika kusoma. Alhikma dhalatul mu'min, lazima tuelewe hiyo. Nyinyi mashekhe mnajua kwamba ilmu ni kitu gani? Ni kitu ambacho Muislamu akipoteza popote atakapokikuta akitwae. Kuna haja ya baadaye kuja kuweka utaratibu kabisa hata wa mashekhe na walimu maimamu kupata darasa kwa vijana wetu hawa. Ni vijana wetu tumewatuma wenyewe kwenda kusoma, wamerudi. Si vibaya ukasoma vitu ambavyo ulikuwa au mpaka sasa hunavyo. Ninakumbuka Alhabibu Said wa Imamuna Rahil Sharif Hussein bin Ahmad Badawi Jamalul Lail aliniambia lazima tuanzishe shule ya Qur'ani, kisha hawa vijana wetu waliosoma nje hawa wakaenda kuchukua fani mbalimbali za Qur'ani, tuwape kazi za kusomesha. Kwa hiyo kwanza tunawapongeza vijana wetu hawa, Abdul Mannan na wenzake, kina Abdallah Daudi na wengine, kwa kuwa sasa Tanzania tumekuwa tunajifaharisha na vijana kama hawa. Hatuwazimi tena nje, hatuna haja ya kuwazima nje, tayari tuna vijana wetu wenyewe hapa hapa. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kama tunavyojifaharisha na majaji wetu hawa tunajifaharisha nao kwa kazi ambayo wameifanya kwa miaka mingi, najua, na kwa namna ambavyo hata huko nje wanakubali. Nilikwenda Masri, yule waziru al-awqaf wa shuuni diniya Muhammad Mukhtari Guma aliwataja kwamba nyinyi mnao majaji wazuri kule Tanzania. Nawasiliana naye sana mimi. Na hata safari hii alinialika niende katika mashindano yao makubwa, wakalinganisha na anavyoona mashindano yetu haya ya Qur'ani ya taasisi mbalimbali yanayofanywa hapa Tanzania. Wakitajwa watu wetu hawa na wakatajwa mutasabikuna wetu hawa, maana yake imetajwa nchi yetu, na ikitajwa nchi yetu maana yake nimetajwa mimi. Kwa hiyo ninapata fahari kubwa kusikia kwamba kumbe sisi tunasikika vizuri. Nyuma kidogo ilikuwa bado hatujafahamika fahamika duniani, mambo yetu yote ya kidini yanabakia hapa hapa au Afrika Mashariki. Sasa hivi tumevuka, tunasikika sehemu mbalimbali na tunahitajika sehemu mbalimbali. Leo kuna wanafunzi, kuna vijana wetu hawa wanakwenda kushindana Uturuki, wanakwenda Irani, wanakwenda Saudi Arabia, wanakwenda Masri, wanakwenda Moroko. Kule kote wanapeleka ujumbe kwamba Tanzania tuko vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza wote, ninawapongeza majaji wetu kwa kazi nzuri inayofanyika kutokana na wao, Mwenyezi Mungu awafungulie na awahifadhi na awapandishe inshallah taala. Nimefurahi kwamba idadi ya watu watakao kuja kushindana na zawadi ambazo zitatolewa. Mimi nilitaka kidogo nimwambie ndugu yangu Sharifu Asaid Abdul Qadir Al-Ahdali pamoja na Sheikh Nuruddin Kishki na jopo lote la Al-Hikma, katika hizi zawadi sikusikia kitu kimoja tu, zawadi za wazazi na walimu, zawadi za wazazi na walimu. Sharifu, fanyeni utaratibu wa mabadiliko mwaka huu na zawadi haswa za walimu. Wale walimu wale waondosheni ile ihna. Anta taarifu al-arabia al-ihna, ma al-ihna? Kiswahili chetu kule Tanga tunaita ihi. Muondoshe ihi, muondoshe ile kuona mtoto wangu niliyemfundisha kapata bwana, halafu mimi mwenyewe sina jambo lolote wala sitazamwi. Hii kitu tujaribu kukiziba kidogo, na ni kama nimemwona Sheikh Kaporo hapa pia. Katika mashindano yenu yote mtakayofanya mwaka huu, jaribuni na kuwatambua tambua walimu, hasa walimu, maana wazazi wanaweza wakapata kutoka kwa watoto wao, lakini walimu tusiwasahau, sababu wamefanya kazi kubwa. Innal muallima watabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama faqna' bijahlika in jafauta muallima wasbir lidaika in jafauta tabiba. Kwa hiyo mwalimu tumweke, tumpe nafasi yake, ajisikie na yeye kwamba ile kazi ninayofanya kumbe naifanya kule Al-Hikma, kumbe ina maana bwana, na mimi nimepata zawadi. Tusiwasahau sana Asaid na Sheikh Nuruddin Kishki, sijui kaenda kujificha wapi, nadhani umesikia. Basi jaribuni katika zile zawadi kuweka kitu kinachomhusu mwalimu, ni jambo muhimu sana. Na Mwenyezi Mungu ametupa bahati na baraka kubwa katika nchi yetu kwamba mpaka sasa hivi nadhani katika mashindano yetu mtatutajia kuna idadi ya waliohifadhi wangapi tuko tangu tumeanza kuhifadhisha. Kuna ambao waliohifadhi wangapi mpaka sasa hivi? Hii idadi inafaa sana katika hotuba zenu kueleza ili kuzindua watu kwamba kuna kazi kubwa ambayo mmeifanya na watu wapate kuijua. Unajua kuna mambo mengine kama kujieleza wewe mwenyewe hatokei mtu kueleza. Watu wamejaa hasadi, hawana haja ya kueleza. Siku moja nilikuwa nazungumza Sheikh Muhammad Ali Mkanga, alikuwa ni shekhe wa mkoa wa Tanga zamani, ndugu yake Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed. Anasema kuna shekhe mmoja alimtembelea Sheikh Ali bin Ahmed. Alipomtembelea akapewa mwanafunzi mkubwa Sheikh Ali bin Ahmed ampeleke akapumzike, anaitwa Sheikh Amiri bin Juma. Walidi ulimkuta huyo? Sheikh Amir bin Juma hukumkuta, maana alikufa mwaka 76 yule. Basi alipofika katikati anampeleka yule shekhe, yule shekhe akamtazama yule Sheikh Amir bin Juma wakati huo mwanafunzi, amba bwana mdogo, unanitambua mimi, unanielewa? Hapana, sikuelewi shekhe. Nimeambiwa na shekhe tu nikupeleke ndio kapumzike, kisha nikupitie asubuhi nikulete kwa shekhe. Ba gogo ni gogo, sio unakwenda na mtu wa ovyo ovyo, unakwenda na gogo. Hata Sheikh Amir alikuwa ni mtu wa maskhara maskhara. Aliporudi akamwambia shekhe, shekhe yule shekhe ulionipa nimpeleke ndiye akapumzike, njiani amejifaharisha sana, anasema yeye gogo.
Basi kesho yake aliporudi kwa Sheikh Ali, Sheikh Ali akamwambia, Sheikh, vipi hali yako tangu jana? Alhamdulillah, nashukuru. La, akaja kushtakia kijana wangu hapa, kwa unamueleza bwana kwamba wewe ni nani, wewe ni gogo na nini. Kwa nini unasema hivyo bwana? Hakuna umuhimu mambo hayo. Asema dunia imeharibika shekhe, imejaa hasadi. Bila kujieleza mwenyewe atatueleza nani bwana? Sasa na nyinyi kama inakuwa hamuelezi, hakuna atakayetokea kumieleza. Elezeni kila kitu, tumesomesha, tumehifadhisha, tumekwenda vijana kadha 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 mpaka mwaka huu. Umma ujue na dunia nayo pia ifahamu. Mwenyezi Mungu awape kheri juu ya kazi kama hii na yatengeneze mambo yakae vizuri. Kama nilivyosema kwamba methali ya Kiswahili inasema mwenye kuchonga mwiko anaogopa kuungua mikono. Sasa mimi nimeogopa kuungua mikono. Wamesimama vijana hapa, wamezungumza sana fadhila ya Qur'ani, mambo ya Qur'ani. Sina haja ya kuendelea tena sana zaidi.